Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema kuzaliwa katika imani potofu sio kosa, bali kufia humo. Kuzaliwa katika imani potofu sio kosa, bali kuzeekea humo. Nani ameelewa hicho kichwa? Mtu unaweza ukazaliwa, tufungue kwa maandiko, wakati mwingine nahisi kuanza kusema tunachotaka kuongea, lakini turuhusu neno kwanza la Mungu lituongoze, lituonyeshe. Twende kwenye kitabu cha Galatia, Galatia mlango wa kwanza, tusome mstari wa 13. Galatia 1:13 tuendelee mpaka 17. Anasema hivi. Mistari mingi kwa pamoja tuisome. Anasema hivi. Anasema maana tuanzie 13 anasema maana amesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Watu wengine ni vizuri kupozi kidogo. Paulo anasema, anaongea na Wagalatia, anaongea na wewe na mimi. Anasema nilikuwa kwenye dini ya Kiyahudi. Na katika kule kukaa kwenye dini ya Wayahudi, Wayahudi wa leo wapo. Wayahudi na maana mbili, dini ya Kiyahudi na kabila ya Kiyahudi. Vitu vimekaribiana. Kabila sio tatizo, ni dini. Anasema nilikuwa kwenye dini ya Kiyahudi zamani na nikaliharibu kanisa. Leo hii kuna imani nyingi ambazo zipo dhidi ya wokovu na neno la Yesu Kristo. Lakini tuende mbele kidogo. Anasema mstari wa 14 anasema nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi. Hiyo ndio imani. Wakati mwingine neno dini, imani vitu vina maana moja. Lakini nimeona niepuke kutumia maneno ya dini ya wanadamu, tumie imani za wanadamu. Anasema nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Anasema nilikuwa na dini nimekamilika. Nilijikuta nimezaliwa humo, nikakulia humo na sikupungukiwa na kitu. Yuko anaeleza mambo yalivyokuwa. Tuko tunaangalia kichwa kinachosema kuzaliwa katika dini, imani fulani, iwe potofu iwe vipi, sio kosa. Kosa ni kuzeekea, kosa ni kufia humo. Anaenda anasema mstari wa 15, lakini, sasa neno lakini, anza kutia usikivu mkubwa sana. Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Anasema mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali na alikwenda zangu Arabia, kisha nikarudi tena Dameski. Anasema nilikuwa kwenye dini, nilikuwa kwenye imani niliyokuta ya mapokeo ya baba zangu na babu zangu. Kwa hiyo kuzaliwa humo halikuwa kosa. Lakini muda ulifika, nyakati zilifika, Kristo aliyekuwa na makusudi naye. Wewe nikwambie, Mungu hana upendeleo. Unaweza kusema alikuwa na makusudi na Paulo, lakini wengine hana makusudi nao. Mungu angekuwa na upendeleo na asingekuwa Mungu. Wewe tutaona kwenye vipengele vijavyo hapa leo, kwenye somo la leo, kwamba kila mtu ana wakati wake. Anaweza kaitwa akiwa mdogo, anaweza kaitwa akiwa mkubwa, anaweza kaja uzeeni kabisa na nini, lakini ana wakati wake wa kuonyeshwa njia ya kweli bila kujalishwa alizaliwa katika dini potofu kiasi gani. Kila mtu ana muda wake. Paulo anasema mimi ilipofika wakati kwamba haya makosa yangu ya awali na dini zangu nilikojikuta nimezaliwa humo, nimelelewa humo, nimekulia humo na nikayashika. Ulipofika wakati wa kwenda kwenye kweli, kwenye nuru ya Kristo, sikushauriana na wanadamu. Kwa sababu nilijua kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe.
Amina.
Kuzaliwa katika imani potofu, dini mbaya, kuhubiri isiyo kufundisha wokovu na kufundisha kuabudu masanamu. Ukazaliwa ukakuta kuna masanamu, kuna vimisalaba, kuna vimalia sijui vimefanya nini. Sio kosa kabisa, kosa ni kufia humo.
Amina.
Nimesema na sijasema mimi, neno limesema. Wakati ulikuja wa kudhihirishwa.
Wakati utakuja, wakati ulikuja kwako na wewe unayetufuatilia, wakati utakuja au wakati ndo huu. Sehemu nyingine anasema saa ya wokovu ndiyo sasa. Leo hii watu wanaweza kumwambia anasema mambo kama mambo ya dini na kama Ukristo na ukubali, yani kama wokovu na ukubali, lakini bado kidogo kidogo bado si, yani bado wewe kuna mambo bado nafanya fanya. Bado kidogo ni enjoy ujana wangu bado. Mwambie saa Biblia inasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 6 pale mapema kabisa anasema mstari wa pili anasema saa ya wokovu ni wakati ule unapoisikia ile sauti. So kesho sio kwako. Nakwambia wakati unapeleka pale injili hata sasa tu mtu unamwambia bwana tufanye, anamwambia kweli naelewa na nakubali, lakini bado kuna vitu sijaviweka sawa. Bado kuna vitu vinanizuia. Lakini mwenzako Paulo anasema nini? Anasema niliposikia yule ujumbe nikaona ndo wa kweli. Sikufanya mashauriano na mtu. Wala sikwenda kama niende Yerusalemu niende nikaulize nikasema hivi huu ni ujumbe wa kweli? Hem niambia kina Petro mlio nitangulia. Anasema hapana. Ngoja nikwambie wokovu wa mtu ni mtu na Mungu wake. Ah, kina Petro mitume na ndugu wengine wa nini, sisemi hao mitume wa pesa. Mitume wa pesa ni mitume wa kuzimu. Wamejaa hapa Dar es Salaam. Kawe wapo, Ubungo wamejaa. Unatoka mmoja nenda mwingine. Mwenge wamejaa pia. Unaanzia hapo Mlimani City kuna moja hapo. Kuna mwingine yuko Mwenge yenyewe pale alikuwa na benki Magufuli akaivunja. Na wengine wako wengi wengi wengi. Naongelea mitume wa Kristo ambao ukisoma kwenye Ufunuo mlango wa 21 wametengeneza ndio msingi wa ule mji mtakatifu wa Yerusalemu. Wako ni mitume 12. Mtume wa Mungu anajulikana idadi yao. Hao wote mtume na nabii wa pesa, walevi kama nini, ni mitume wa giza wale. Kama nabii wa giza. Paulo anasema mimi kwa kweli nilitii wito, sikutaka maneno mengi. Yaani nilichangamkia fursa. Na nikuombe wewe Mkristo na tusikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa. Unapo sehemu nyingine tutakuja kuona mbele anasema mkisikia sauti yake leo msifanye migumu mioyo yenu. Siku ya wito wako, nyakati, na sio lazima wewe ni siku moja. Maana Mungu kanuni zake ni ndefu sana. Njia zake hatuzielewi. Lakini wakati wa wito ukifika usifanye mashauriano na wanadamu. Unasema sasa nitajuaje? Mimi kwa kweli siwezi kukwambia. Kila mtu ana wito, anaitwa kwa wakati wake, kwa namna tofauti. Na wengine anaweza kaitwa mwaka mzima mfululizo. Mwingine anaweza kaitwa siku moja tu. Wewe mwambie nilizaliwa katika dini nyingi nyingi hizi za Bwana wewe na maneno kama haya. Lakini nikapita pita kwenye dini za Kimethodisti huko. Kuna siku nilitafuta tafuta na watu wa Jumamosi, nashukuru Mungu hata bila kujua akaniepusha, nilikoswa koswa pale, nikaepuka, nilikuwa Morogoro kipindi kile. Alafu nikaitwa nini, kuna kipindi nikasema labda niingie kwa watu wa nini wa keke nini, nikajikuta nimeongea kwa walokole, tukaruka sana majoka. Lakini nilikuwa nayakataa yale majoka sana sana. Baadaye nikaonekana kama mpinzani. Lakini niliposikia na dini haiokoi, lakini ni kama dini ni kama shule. Shule nzuri inaweza kukufanya wewe ambaye ulikuwa hufai ukafaa. Na shule mbaya inaweza kaua kipaji. Dini mbaya inaua, anasema Mafarisayo wamekaa mlangoni, hao ni watu wa dini. Wameziba njia, anayetaka kuingia haingii na wenyewe hawaingii. Unaweza kuniambia kwamba dini haina sababu ya wokovu wa mtu? Wokovu ni imani ya mtu, lakini haiji hivi, inapitia kwenye dini. Ni kama elimu. Ukiwa na kipaji ukaenda kwenye elimu mbaya, shule mbaya, utakitafifia pale pale. Kwa hiyo niliposikia wito wa wahubiri wa Kibaptisti hawa FB, nilisikia kabisa nikajua kwamba huu ndio kweli. Sikufanya mashauriano na wanadamu kabisa.
Kilichobaki tunaanza kutafuta wapi wanapatikana, tukaona, tukasema hapana, tutahubiriana hapa. Tukufanye mashauriano na wanadamu. Hem, tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 22. Hivi somo ndo lishaanza hivi. Sio kusema kwamba mbona kama baada anajenga hoja, hapana, somo lishaanza. Matendo ya Mitume 22. Tuko tunaangalia wito unavyokuja, lazima utakuja na utaujua kwamba huu ndo wito wenyewe. Utajua. Matendo ya Mitume, kwa sababu pia na dini za uongo zitakuja, wito wa uongo utakuja na utaujua. Na usipoujua Mungu alivyokuwa na rehema nyingi, atakuzuia kama ambavyo nilikoswa koswa na wale watu wa Jumamosi. Wakati wanatuita nilikuwa na kijana mmoja nakumbuka mrefu mrefu. Yule kijana baadaye nikaa namuona ameshaanza kushika lesson anaenda, nikaa hivi ni kama nimeshakuwa pagani mbaya nini, yani nimeikosa njia. Kumbe Mungu alikuwa tu ananizuia. Alinikingia mkono. Matendo ya Mitume 22:3 na 4 nasema hivi. Matendo ya Mitume 22:3 nasema Paulo anatoa kisa chake, mambo yaliyomtokea. Alikutana na Kristo mlango wa 9 Matendo ya Mitume, akatoa ushuhuda kwa mara ya kwanza mlango wa 22, akaja mbele ya Wayahudi. Baadaye alikuja kutoa kwenye mlango wa 26. Hapo tutausoma mbele ya Herode. Mbele ya Festo na Agripa. Matendo ya Mitume 22:3 anasema mimi ni mtu wa Kiyahudi, maana ni mtu wa dini, dini ya uongo. Na alizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Yani mtu wa dini kweli kweli. Gamalieli alikuwa, soma kwenye Matendo ya Mitume 5, ndiye alikuwa akitoa kauli Wayahudi wote wanakubaliana kwamba mtu akisema huyu afe anakufa, huyu apone apone. Anasema miguuni pa Gamalieli nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi. Anasema kama ni kusali marozari niliyasali vya kutosha, ndicho nataka kusema. Marozari nimeyasoma kweli. Mimi mwenyewe mpaka nilikuwa nayaongoza hapa. Tena nilianza kwa Kiruga nikaanza kuwafundisha na kwa Kiswahili. Anasema kwa usahihi nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo hivi leo. Anasema yani kama ni dini ya feki ambayo na mimi nilikuwemo kama ninyi. Muda wangu ulipofika ndo anaambia, anasema, anaendelea anasema mstari ule wanasema nikawaudhi watu wa njia hii, nikaikataa injili ya wokovu, nikaitesa, hata kuwaua nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake. Anakuja kuendelea anasema jinsi muda ulipofika akanyofolewa kutoka humu. Ndipo anasema sikujiuliza mara mbili mbili, nikagundua kwamba huu wito ndio wa kweli. Anasema kwanza ile nuru tu ilivyokuwa kubwa ilitosha kuniambia kwamba huu sio wito wa kawaida. Wewe kwambie unaweza usiitwe kama Paulo alivyoitwa kwa nuru nyingi na sauti ya ngurumo. Unaweza ukaitwa kwa neno la wokovu na mahubiri ya kweli. Ikakutosha tu kwa kuita. Na ngoja nikwambieni. Ukiona unasikia maneno kama haya tunahubiri. Ukajikuta labda nakuombea Mungu akusifanyie wepesi na hata mimi anifanyie wepesi na wewe ulioko mbali atufanyie wepesi. Lakini hakutaondoa ukweli kwamba ukisikia kweli kama hii alafu karudi nyuma ukaipiga mateke, Mungu anaona hana sababu ya kukupa nyingine. Anaona huyu anachezea nafasi. Amina. Kubaliana. Bana mimi nilikuwa kama ninyi nyote, mimi nimezaliwa dini fulani nitafia humo humo. Anasema okay, fia humo humo ndio kosa lilipo. Anasema kama ni kujitapa na dini kubwa, nimejitapa sana. Lakini siku ya wito ilipokuja, majira na wakati ulipotimia, sikujiuliza mara wala sikufanya mashauriano na wanadamu. Hii dini, hii wokovu nimeusikia sawa, lakini ngoja kwanza niende mimi kuna wengine naenda ngoja nitaenda niwaulize wachungaji manani sijui Mapadi ni waulize kwa nini hawafundishi hivi vitu. Wewe unataka kusikia kainjili kako pembeni uende ukabadilishe dini nzima? Unaweza? Paulo, kwani Paulo alisema ngoja nirudi nikawabadilishe Wayahudi ndio twende wote? Hapana, anasema nilijiondoa kamguu kangu peke yangu nikatangulia mbele ya safari. Tena anasema niliondoka hapa nikaenda Uarabuni huko, ili kusudi nisije nikapata vishawishi vya kurejea. Anasema kisha baada ya miaka 14, miaka mingi, miaka 10 na anasema baada ya miaka mitatu nilipanda kidogo nikaenda Yerusalemu, anaeleza kwenye Galatia. Anasema baada ya muda mrefu kupita, miaka ishapita mingi 14, nikapanda tena nikaenda Yerusalemu. Anasema lakini nilijitenga. Mimi nikwambie, huwezi ukasimama katika wokovu katika njia ya kweli ukaendelea usijitenge na ile njia ya uongo. Lazima ukae mbali. Paulo anasema mimi nilipopata ule wokovu niliona sitakaa Yerusalemu tena, nitadanganywa upya. Ni sitakaa Dameski, nilishika njia zangu nikaelekea huko mbali Uarabuni. Nikajitenga na hawa watu nisije nikadanganyika mara nyingine. Sasa shetani naye hakuachii kirahisi eti. Unakumbuka Yesu alisema, alifundisha katika Mathayo 12, anasema mtu pepo likimtoka mtu, sio kwamba linaondoka moja kwa moja. Hata Yesu mwenyewe alipojaribiwa anasema shetani akamwacha kwa muda, kwa kitambo, ndio ameandikwa pale. Anasema pepo likimtoka mtu, Mathayo 12, huzunguka zunguka huko. Halafu baadaye linarejea kuangalia nilikotoka, bado kuna fujo au kumetulia nirudi. Likija likakuta huna mali, huna ulinzi, huna majeshi uliyoweka, huna malaika wa Bwana, huna nini, umeendelea kucheza cheza. Likakuta nyumba imefagiliwa iko salama. Haliingii, linaenda lita wengine mengine saba. Wanakuja wanakuwa wanane. Wanakuja wanakaa na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi. Of course hiyo haina uhusiano moja kwa moja na wokovu, lakini ina uhusiano na maisha yetu ya kiroho katika upana wake. Wokovu ni imani imani katika Yesu Kristo. Ni tukio la mara moja, lakini vile vile wokovu unathibitishwa, unathibitika, unashindiliwa. Ni kama mtoto anapozaliwa ndiyo anakuwa amezaliwa, lakini anakuwa mdhaifu, anataka akikaa vile muda mfupi hawezi kukaa muda mrefu. Lazima akue, athibitike na nini, japo hata siku ya kwanza alikuwa bado ni mwanadamu, lakini anakuwa mwanadamu kamili muda unavyoenda kupita.
Amina.
Lakini haimuondoi. Kwani mtoto akizaliwa dakika hiyo akawa chini, unaweza ukaenda labda ukamtupa ukasema alikuwa bado hajajua kusema na hana anachofanya. Watakuelewa? Tena ndo mamlaka itakushughulikia vya kutosha. Hata kama amedondoka pale. Lakini hutamwacha pale, akikuwa ni vizuri zaidi. Lakini ndivyo ilivyo na wokovu. Wokovu na kuwa. Hem, tuende katika kitabu cha Filipi. Tumeona Paulo akitoa ushuhuda wake. Hem, tuende katika kitabu cha Filipi, anafafanua zaidi. Wewe mwambie kuacha dini potofu ya baba yako na babu yako na ulikokuwa umekulia na network yako kule, ukaenda Uarabuni. Uarabuni ni taswira ya nini? Ni taswira ya nyikani. Ni taswira ya jangwani, sehemu ambapo sio kuzuri, kwenye vumbi. Ndio taswira iliyo anayotoa Paulo pale. Lakini tuende mbele kidogo. Filipi 3:5 anasema hivi. Uko pale na mimi. Filipi 3:5 anasema hivi. Sikiliza mpaka 9. Ni maneno muhimu sana. Anasema hivi, Paulo anasema, na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Ebrania. Kwa habari ya kuishika, mtoto awekwe sehemu yenye upepo. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi ni mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, yani hiyo ni dini hiyo ambayo haina wokovu, ni sheria tu za dini. Sheria saba za kanisa, sheria saba za nini? Sijui ukiamka asubuhi uende ukalambe miguu ya uweke tumaji kwenye nani, vitu kama hivyo. Anasema kwa habari ya hivyo sikuwa nimepungukiwa. Kama wokovu ulikuwa ndio unapatikana kwa jinsi hiyo, basi nilikuwa nimeokoka vya kutosha. Lakini wewe tuone alikaa humo? Hapana, anaendelea anasema hivi. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, Habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Mstari wa 7. Ukishasikia neno lakini anza kusikiza vizuri. Anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane na anaweza kaendelea zaidi. Mstari wa anasema tena nisome sana, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Umesikia vizuri. Anasema huko nilikokuwa kwenye dini ya Kiyahudi, Mwebrania wa Ebrania, hizi dini zote zilizomkataa Yesu mpaka leo hakuna dini inayomkataa Yesu kama dini ya Wayahudi. Wakati dini nyingine zinamuita mwana haramu, zenyewe zinamuita, zinasema yuko anaungua katika uchafu wa mwili wake, anatokotea humo. Anasema kwenye hizo dini nilikuwemo, kama ni Mwebrania ni Mwebrania, kama ni mtu wa Ibrahimu ni kabila ya Benjamini, mjukuu wa Ibrahimu. Anasema kwa vipimo vyote nilikuwa nimekamilika. Lakini anasema ulipokuja wasaa, ilipokuja fursa, niliona nipate hasara zote, hivyo vitu vyote vilikuwa inabidi uwekeze. Uache ule uwekezaji wote. Ngoja nikwambie, watu wengi wanafia katika dini zao ambazo ndo kosa na imani zao kwa sababu ya uwekezaji waliofanya mle. Anajiuliza mara mbili mbili ni wachi. Anaangalia kule niko kwenye kundi kubwa. Kuna dini nyingine ambazo wako kwenye dini kwa lengo siku ya kufa tu basi, wanalenga msiba. Kabisa. Kitu hana kingine kikubwa. Wala sio kwamba ni harusi atatafuta ndugu na jamaa wengine watatoka mkoani. Lakini siku ya msiba nataka kuzikwa tu. Sio kuokoka. Anaangalia company kubwa. Anaangalia kile kinanda alichokuwa anacheza na umaarufu. Labda ndio kwa Yamasa ndio alikuwa anapiga mkono. Anajiuliza sasa huko nataka kwenda ndo naanza naenda kuzaliwa upya, naenda kuanza upya. Haiwezekani. Lazima nifie huku. Anaangalia ule mziki mtamu. Kuna dini wewe waambie kuna uhusiano wa uovu wa upotofu wa injili na utamu wa mziki unaotoka mle. Kabisa. Uje utafuta kazi zile dini kabisa zinazoimba vizuri sana, tafuta injili yao utakuta ndio iko mbali kabisa. Labda kwa sababu shetani alikuwa ndo mkuu wa kitengo cha uimbaji mbinguni. Soma Ezekiel 28. Labda na hicho kipawa nacho anawaongezea kusudi wapotoke zaidi. Mtu anaangalia muziki ule. Anaangalia zile sifa alizokuwa amejijengea miaka mingi kama Paulo. Anaangalia kile cheo. Labda alikuwa na vyeo hata unaweza kukuta mtu kwa kanisa na vyeo vitatu vinne. Na sio kwamba vinampa chochote cha fedha, vinampa sifa na kiburi cha mwanadamu. Huyu ni mwenyekiti si wa nini, huyu ni wa watu, si ni mwenyekiti wa vijana, si nini. Yaani kwanza wanapachikana vyeo. Akiangalia nikienda huko nitaviacha. Ngoja nibaki huku. Anaangalia ile amani iliyomzunguka. Sisi dini kubwa, hakuna anaweza kutugusa. Hakuna naye tukienda sehemu nitajikuta nina wenzangu 98%. Mwingine anajiuliza sema nikiwa kwenye hii dini nikienda sehemu nitajikuta niko peke yangu. Wewe kwambie huko peke yako uko na Kristo. Yesu anawaambia watu usiku, anasema usiku wa leo wote mtaniacha na kuniacha peke yangu, lakini sitakuwa peke yangu, baba yeye hataniacha, nitakuwa na baba yangu.
Amina.
Tusome kutoka katika tuko tunaangalia kichwa kinachosema kuzaliwa kwenye dini ovu, potofu, isiyo na wokovu, isiyo na nini. Dini kama dini, imani sio kosa. Kosa ni kuzeeka. Kosa ni kufia huko. Tusome kutoka katika Yohana 12. Yohana 12 soma mstari wa 42. Hebu niambie hawa watu kama hawa watu tusome mstari mniambie kwamba hauwahusu watu walio wengi kwenye dunia hii ya sasa hivi. Yohana 12. Tusome mstari ule wa 42 anasema hivi. Tuanze 41 anasema maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliona utukufu wake akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Wewe kwambie Yesu Kristo, ili kusudi uweze kupata wokovu unahitaji vitu viwili vya kwa pamoja. Vilivyoshikana. Kuamini na kukiri. Kabisa. Anasema waliamini. Yaani kwa habari kujua kwamba ile ndio dini ya kweli walijua, huko ndo kuamini. Waliamini na Mafarisayo hawakumkiri wasije wakatengwa na sinagogi. Yaani walikuwa wanaangalia dini ile. Nisije nikajikuta simo tena kwenye faida za ile dini kubwa. Na mstari wa 43 ndio unafafanua kabisa, anasema hivi, kwa maana ni sana kusema lakini kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Wewe kwambie watu wengi hufia kwenye dini potofu, imani potofu kwa sababu wanapenda zaidi utukufu wa wanadamu kwenye zile dini kuliko utukufu wa Mungu katika imani. Biblia iko wazi. Hakuna kitu kipya. Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kusoma katika kitabu cha tuko kwenye Yohana, rudi kushoto Luka, kitabu cha Luka, nenda kushoto zaidi utakuta kitabu cha Marko. Marko mlango wa 16 ni mstari maarufu sana. Mstari wa 16 mimi nitausoma kabla hata hajafika pale. Anasema hivi. Mstari wa 15, tuanze 15 anasema hivi. Akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila endeni ulimwenguni wote mkaihubiri injili kwa baadhi ya watu. Ndio amesema kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kulingana na neno la Mungu, kila kiumbe kinahubiriwa injili. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba mimi unless sio kiumbe. Actually Mungu anaenda mbele zaidi, hahubiri tu viumbe, anaenda zaidi anahubiri na nini? Na milima na mabonde na miti. Ezekiel alifika sehemu fulani Mungu akasema, Ezekiel na Yeremia na au mmoja wapo. Sema nenda kawahubiri. Kama unaona watakuwa hawajasikia au hawataki kusikia, nenda mbele zaidi, nenda kwenye milima kaseme na milima. Nenda kaseme na milima na miti huko na nini. Milima sio viumbe moja kwa moja. Au ni viumbe lakini sio viumbe hai. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu, nendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa maana kwamba kila kiumbe kimesikia kabisa. Mimi naamini mtu ambaye imetokea kabisa. Nina sababu za kuamini hivyo kwa sababu Biblia ina sina mstari wa moja kwa moja, lakini ukitafuta upana wa Biblia unasema hicho kitu. Mungu hata mhukumu mtu ambaye hakusikia ile injili. Mimi naamini hata mhukumu. Kama vile ambavyo Mungu anaweza simhukumu Tahira. Kwa sababu Tahira anaweza kawa Tahira aliyepitiliza, hana uwezo wa kusikia injili. Je, anaokoka? Haokoki. Anakiri hakiri. Kwa kinywa hawezi. Lakini hata hukumiwa. Kama vile ambavyo hawezi kumhukumu mtoto mchanga kama yule. Amezaliwa katika dhambi ndiyo. Sio mtakatifu mia kwa mia, lakini utakatifu wake ni kama ule wa kwangu na wewe unaopatikana kwa jinsi ya huruma ya Yesu Kristo. Lakini mtu aliyesikia injili akaikataa, Biblia inasema huyo lazima ahukumiwe. Aamini na kubatizwa atahukumiwa, aamini na kubatizwa ataokolewa. Na yeye asiyeamini atahukumiwa. Ndiyo. Nani anaelewa hili neno?
Ndio neno. Kwani hapo Mungu atakuwa hajatenda haki kweli? Kwa kweli ukitafuta haki Mungu wetu atakuwa ametenda haki kamilifu. Na Mungu ana tabia sio kwamba anasikizisha watu injili mara moja. Anatupa nafasi nyingine tena. Nyingi tu. Lakini sio milele. Na kuna watu wengine Mungu anawapa nafasi siku wameanza kuwa na ufahamu, anamkutanisha na injili, anamkutanisha na injili, anamkutanisha na injili muda mrefu ya injili ya wokovu ya kweli, anamkutanisha muda mrefu, ila siku atakapokuwa amekata pumzi, siku hiyo Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, na anaanguka kwenye hukumu. Muda wake wa injili unakuwa umeisha. Kuna wengine anaweza akaisikia muda mrefu, akaikejeli, akaidhihaki, akaipinga, akaingia kwenye Biblia akajaribu kama kutoa na maandiko, akapunguza, akaongeza, akafanya nini? Mungu anasema huyu sitasubiri mpaka siku ya mwisho. Huyu ninamuingiza katika kundi la waliokataliwa, wanaitwa reprobates. Manabii wa uongo, wakuu wa dini za uongo na hata haya makundi ya kishoga na matendo, hao ni wanaingia kwenye kundi la reprobates. Kina Yuda Iskariote. Yuda alikataliwa hata kabla hajajinyonga. Nani? Ni maneno makali kidogo eh? Hapana, kama unajua ngoja nikwambie, kweli inaweza ikaumiza lakini kwa sababu ni kweli imenyoka.
Amina.
Kweli inaweza ikakuumiza kidogo, inaweza ikakufanya kama inakuhukumu lakini mwishowe ni nzuri, haikuumizi.
Amina.
Kwa sababu unajua namna ya kupona. Ulishawahi kufika sehemu ukakuta watu wanaongea vitu hujui, yani unashindwa kujua uchukue lipi. Hili linaenda linaishia njiani, hili linaishia njiani, unashindwa, unasema basi bwana kama ni siasa mimi sijihusishi na chama chochote. Kwa sababu hawaeleweki wote. Kwenye siasa hicho kitu kipo. Juzi juzi hapa mtaani ilikuja swala la maji. Unakutana wewe na kwambia unafanya unasema hapa sielewi. Unaenda kwa mwingine baadaye unasema basi niache hapa. Sitaki kuendelea. Lakini kweli imenyoka mpaka mwisho.
Amina.
Hoja ya pili inasema, hoja ya kwanza ndio ilikuwa jumla kama utanguliza, lakini ni hoja kubwa. Ya hoja ya pili inasema wakati wa kudhihirishwa Kristo ukikujia usiukatae.
Amina.
Kwa sababu wakati ule utakuja. Lazima uje. Emsikiliza ushuhuda mzuri sana bado wa Paulo. Anasema katika Matendo 26 anasema hivi kuanzia mstari wa 12 16 anasema hivi. Sema basi katika kazi, Matendo ya Mitume 26:12 anasema basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani na aliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini, tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli. Nikasema wewe unani Bwana? Bwana akaniambia mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana na kadhalika. Mbele kidogo mstari wa 19, yani anaeleza jinsi alivyokutana. Wewe kwambie sio watu wote tutakutana na injili kwa jinsi. Mungu hana formula moja. Tutakutana nayo kwa mahubiri kanisani, tutakutana nayo kwenye mtandao, tutakutana nayo sehemu tofauti tofauti. Paulo alikutana nayo katika mazingira kama haya. Siko Petro alivyokuta. Petro yeye alikuwa anavua samaki, yuko na ndugu yake Andrea na nini. Yesu akapita akasema acheni hizo samaki njoni twende tu, ngoja niwapeleke twende mkavue sehemu, mkavue watu. Kila mtu anaitwa kwa namna tofauti. Sio kusema sasa mimi nasubiri na mimi nikutane na nuru kali ya Yesu Kristo, hapana. Sivyo watu wanapokutana na Injili. Kwa hiyo mstari wa 15 anasema kwa hiyo mfalme, sikiliza anachosema Agripa. Siku ya asi yale maono ya mbinguni, bali kwanza na aliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yapatanayo Na toba yao na kutubu kwao. Anakuambia anatoa ushuhuda anasema Bwana mimi jinsi nilivyokutana na Yesu ilikuwa hivi, lakini baada ya kukutana naye sikuwa na jinsi yoyote ile ya kuyakataa yale maono. Ilibidi tu nisingeweza kuyaasi. Leo hii ni watu wangapi wanayaasi maono ya mbingu? Wanaasi neno la Mungu. Wanaasi Injili. Wangapi? Ni wengi. Ni wengi. Wakati wa kudhihirishwa Kristo kwako kwa njia yote atakayotumia, usiakatae. Nisiakatae. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15 anasema hivi. Anasema hivi. Akiwa anaeleza jinsi alivyo, anaendelea kufafanua. Tutaangalia na watu wengine tofauti na kina Paulo, kina Ibrahim na nini. Mtu wa kwanza 15 anasema hivi, mstari ule wa 10 na 11 anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kuu iliyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wote, wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyo. Amina. Anasema hivi nilivyo, hii injili, hii neema niliyo nayo ya kumjua Kristo na kumhubiri kwa mataifa. Anasema ni yani sio mimi niliyejipa. Anasema nimekuwa hivi kwa sababu tu kwa neema yake Mungu. Kwa hiyo injili ni wakati ambapo hivi unaweza kuchagua saa kuletewa zawadi. Ukiona kuna zawadi umepanga siku unataka siku fulani, ujue sio zawadi ya kweli, ni ya uongo. Subiri mtu akuletee zawadi yake mwenyewe. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Kristo. Ndio sio? Leo hii kuna watu wanalazimisha zawadi. Tarehe fulani siku fulani nataka zawadi. Sio nzuri. Paulo anasema ni kwa neema ya Mungu ndo nimekuwa hivi nilivyo. Nikwambie wokovu wako na wokovu wangu ni neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo wakati wa kudhihirishwa, wakati wa kuletewa neema ile ya wokovu, usikatae, nisikatae, ndicho anataka kusema kwamba Mungu alivyoamua kwamba neema iwe hivi, basi nimekuwa hivi. Na nyuma anasema siku ya asi yale maono kabisa kabisa ilibidi nikubaliane nayo. Mathayo 9:9 anasema. Mathayo 9:9 anasema. Mathayo 9:9 ni okay, ngoja niisome pale. Nilitaka niiruke lakini ngoja niisome. Tukisha kuja hapa tunakuja kwa ajili ya kujifunza kwa undani wote, si ndio? Mathayo 9:9 anasema hivi. Kwa habari ya wito. Anasema naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata. Mathayo alikuwa mtu alikuwa ameajiriwa TRA. Kama ni hela alikuwa na hela kweli kweli. TRA ya wakati huu. Kama ni hela alikuwa ana hela sawa sawa. Lakini Yesu kwa huyu Mathayo ndo aliamua kwamba aitwe. Alikuwa wala hajui, alikuja kazini kama kawaida. Labda alikuwa amekuja kabisa na begi la kuchukua hela za rushwa na nini pembeni. Labda haujui. Lakini hakurudi nyumbani kwake. Yesu alimwambia twende. Inabidi twende. Hakuyaasi yale maono. Je, ni maamuzi ya Mathayo au ni maamuzi ya Kristo? Maamuzi ya Kristo. Lakini siku ambayo Kristo alileta ile injili ile, halikuwa kosa moja kwa moja na Mathayo kuwa kwenye utoza ushuru na kumkataa Mungu. Kwa sababu utoza ushuru kwa ni taswira ya kumkataa Mungu. Lakini kwa hiyo halikuwa kosa moja kwa moja kwa sababu alijikuta yuko humo. Lakini siku alipoletewa wokovu, alipoletewa wito, hakukataa. Alikubaliana akaondoka hivyo hivyo. Ndiyo. Luka 19 anasema hivi. Luka 19 naomba niieleze tu nisifungue. Ni kwa habari za mtu alikuwa anaitwa Alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mfupi ambaye alikuwa hana uwezo na nini. Alikuwa na shauku. By the way, unaona kwamba lazima kuwe na kashauku fulani. Kila siku akawa anatafuta namna ya kuona Yesu. Akienda anakuta tayari watu wanamzidi, yeye ni mfupi, alafu uwezo kaomba mtu akubebe. Na akaona ngoja najua Yesu atakuwa anaelekea, najua anakoenda. Akaenda mbele akapanda mkuyu. Akakaa mle mkuyu na anaangalia kabisa nitamuona anashuka. Yesu naye akaona huyu mtu ana shauku kubwa. Akasema Mathayo nani Zakayo shuka twende. Shuka kwenye huo mti twende leo nitakula chakula nitakilia nyumbani kwako. Zakayo naamini aliruka kabisa akadondoka chini akaenda. Na kama umesoma Biblia anasema Yesu anasema leo wokovu umeifikiria nyumba hii. Mathayo Zakayo angeweza kusema mimi nilikuwa na shida nikuone tu lakini nishakuona basi natosha endelea. Na unajua alichokifanya Zakayo? Akamwambia jamani, inaonekana kwa mtoza ushuru na yeye. Akasema kama kuna mtu nimemnyang'anya mali zake ninarudisha mara 4. Yaani labda mtu nimemwibia labda au nimemdhulumu. Ni alisema kudhulumu. Mimi leo watu wanadhulumu sana wengine. Na hayuko tayari kumrudishia. Mkristo unayenisikiliza epuka pambana na wokovu peke yake, dhuluma iache, yani hiyo nayo ni mzigo mwingine.
Amina.
Amen. Pengine cha tatu kinasema dini za baba zetu. Dini za baba zetu. Mara nyingi dini tunazozaliwa nazo, imani tunazozaliwa zinakuwa sio za kweli. Hem twende tuone, twende tukasikilize vizuri neno vizuri. Hem twende katika kitabu cha twende kwenye Agano la Kale, nitakufungulia pale. Kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango wa 24. Yoshua, huu ni mlango wa mwisho wa kitabu cha Yoshua. Mlango wa 24 anasema hivi. 24 tuanzie mstari ule wa pili mpaka tatu anasema hivi. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu, baba hizo dini hiyo walikotokea hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera huyo ni baba, anasema baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Huyu Ibrahimu huyu, hawa kina Nahori, hawa watu wa Mungu walikuwa wamezaliwa katika dini ya miungu. Wakristo wengi wametoka katika dini za miungu. Na unaweza ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Hapa tulikuwa kwenye Yoshua. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu alimtokea Ibrahimu alipokuwa anakaa katika Uru ya Ukalidayo kwa waabudu miungu. Akasema toka wewe na familia yako uondoke mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu hakujua sema sasa jamani hapa nilikuwa na wajomba zangu, nilikuwa na kama ni dini yangu ndo nilikuwa nacheza kinanda, nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa nakula na safari za kusafiri kwenda huko na hapana. Alikubali akaviacha akaona. Hii ni taswira ya kwamba tunapoitwa na Kristo twende. Ibrahimu akaenda katika nchi ya ugeni. Akakaa katikati ya Wakanani, watu ambao sio ndugu zake. Wewe nikwambie Kristo wakati mwingine atakapokuita atakutoa katikati ya comfort zone.
Amina.
Atakutoa katikati ya kundi kubwa. Kwa sababu njia inayoenda katika uangamizi ni pana na wanaoiona ni wengi. Atakuleta katika kundi dogo wakati mwingine kama hii. Kama Ibrahim.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Ebrania kwa habari ya huyo Ibrahimu. Nimetoa mifano mikubwa miwili kwa Paulo na Ibrahimu na maandiko mengi mengine. Ebrania 11 anasema hivi. Sikiliza usichoke. Ebrania 11 8 mpaka 10 anasema hivi. Ebrania 11 8 mpaka 10 anasema hivi. Anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Kwa imani. Hiyo ni taswira ya wokovu. Kuna imani, kuna wito, kuna kuitika. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Tusikatae wito wa wokovu wa Injili.
Atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi wake, akatoka asijue aenda. Ngoja nikwambie, injili ya wokovu mara nyingi haikuonyeshi sana unakoenda, usalama wake na uwazi. Biblia inasema hatuenendi kwa macho ya nyama bali kwa jinsi ya imani. Twende wakati mwingine kama Ibrahim. Tukiweza kuendelea zaidi anasema okay, ngoja niendelee. Mstari wa 9 anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ya ufalme. Hii ni lugha ya taswira, ni mfano. Kile kitendo cha kukaa katika nchi isiyo yake, ngoja nikwambie, mtu aliyeokoka anajua kwamba yuko duniani kwa wakati mfupi. Yuko ugenini, yuko safarini. Kimsingi Biblia inasema ni msafiri na mpita njia. Wewe nikwambie, watu wa dunia hii wanaamini wamefika. Anakuambia tufanye mipango mpaka miaka 100 ijayo. Ibrahimu yeye alikuwa anakaa katika mahema tu akijua kwamba wakati wote safari itaanza. Na ndio anasema huko mbele, anasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Juu ya nchi. Hoja mwisho na ya kufunga kabisa inasema, kwa hiyo tunaona kwamba dini tulizozaliwa huko za kina Ibrahimu, za kina Tera, zinakuwa tuna jukumu la kuitwa, muda wa kuitwa ukifika inabidi twende kama Ibrahimu bila kujua kwamba tunaenda wapi. Kabisa. Wewe mwambie watu kwenye Mathayo 20, watu walioenda kwenye shamba la kufanya kazi, wale wa asubuhi saa 12 mpaka nafikiri na wa saa 3, hasa wa saa 12 walikuwa wanajua kabisa mpaka saa 12 jioni tutalipwa dinari na kila kitu wanajua. Lakini walioingia kuanzia saa 8, saa 9, saa 9, saa 11 waliingia wakasema, chochote utakachopata imradi tu tusitoke watupu siku ya leo. Utakachopata tuwe tupe tu. Wewe ngombe au walienda kwa imani. Wewe ngombe mimi sijui mwakani nitakuwa nakula nini na imani yangu itanifanya salama kwa muda wa miaka mingapi sijui. Leo ndo ya kwangu, nikiona namshukuru Mungu, kesho nasema atatenda basi. Na mimi sio miongoni, sio kwamba mimi kwa maana najisifu, hapana. Nakupa kama mfano tu. Sio mtu wa kupanga sana miaka mingi ijayo nitakuwa nafanya nini. Sio vibaya kupanga, lakini tupange kwanza na Mungu. Ibrahimu hakuwa na mipango. Akasema sasa Mungu baba namwacha. Nani namwacha? Of course walitembea naye wakaachana sehemu fulani njiani pale. Akafia pale yule mzee Tera. Lakini hakuwa na huko sasa ninakoenda nitakuwa niambie nikifiwa nani atakuja kwenye msiba wangu. Hakumuuliza Mungu. Kwa sababu Mungu anasema mimi sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni Mungu wa walio hai. Dini yangu sio kwa ajili ya nitazikwa na nani. Ni nani anaweza akasema kwamba nitazikwa na fulani na fulani? Siku nitakayozikwa msalaba utashikwa na mtoto wangu huyu na amna, unaweza kufuata watoto hawapo au wakakutangulia. Haya nayo yapo, sio maajabu, tunaomba Mungu asitokee. Ndiyo. Leo hii kuna watu wanaingia kwenye dini kwa ajili ya wazikwe. Sawa, tazikwa. Hoja mwisho kabisa nasema mtu akikataa wito wa kujua kweli, kuijua kweli, kinachobakia ni hukumu. Yani anakuwa hana nafasi iliyobaki tena. Yani akikataa ule wito na ameshaujua ule ukweli, huwa mara nyingi Biblia inasema anakuwa hana kilichobaki. Kinachobaki ni hukumu, anakuwa hana msaada uliobaki. Na Biblia iko wazi, nasema katika kitabu cha Ibrania mlango ule wa 3, tulikuwa kwenye Ibrania, tuende kwenye Ibrania 3, anasema hivi. Kwa kwenye Ibrania 11 habari ya Ibrahimu. Turudi nyuma kidogo pale kuna Ibrania 3 anasema mstari ule wa 7, anasema kwa hiyo kama ninavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zenu Waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu na kwa muda wa miaka, anasema kwa habari ya kujua wokovu wangu miaka 40 waliona yote, hakuna walichopungukiwa. Lakini walikubali wakakataa. Kwa hiyo nalichukizwa na hiki kizazi, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyoni hawa, hawakuzijua njia zangu, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawa hawataingia rahani mwangu kamwe. Mtu akikataa wokovu, Mungu anasema nafasi inakuwa imefungwa. Kabisa. Kimeandikwa kwenye Biblia. Kimeandikwa kwenye Biblia. Na anaendelea mbele mstari wa 15 hapo hapo sura hii anasema hapo inenwapo leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale waliotoka Misri, ambayo ni taswira ya wokovu hiyo. Kutoka Misri ni taswira ya wokovu. Walikuongozwa na Musa. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Unaweza kukuta Mkristo anafikisha miaka 10 labda na mbili, anakutana na Injili, anaanza kupambana na Injili, anapingana nayo kwa muda wa miaka 40, anafikisha miaka karibu 60, bado ameikataa kafia kwenye dini ya uongo. Kama hawa watu walioshindana na Mungu kwa muda wa miaka 40, miaka mingi sana. Hebu angalia matokeo yao kwamba walipona. Anasema tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia kamwe katika raha yake? Hiyo ndio wokovu, ila wale walioasi. Ndio sababu Biblia inasema mbele kwenye mlango wa 4 anasema imesalia raha ya Sabato. Watu wanafikiri kwamba ni Sabato ya Jumamosi. Hapana, ni raha ya wokovu ya uzima wa milele.
Amina.
Anasema lakini neno anasema tena ni akina nani? Mstari wa 16 anasema basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio kwa kuishika Sabato. Kwa kutokuamini kwao.
Amina.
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 Hem, tusonge mbele, tusome katika kitabu cha tulikuwa kwenye Ibrania wakati fulani. Tuendelee kidogo na Ibrania. Ibrania mlango tulikuwa 11 tukaja wa 3, turudi wa 10. Sichoke, tunakaribia kumaliza. Ibrania 10 Biblia inasema 29 mpaka 31 anasema hivi. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu? Okay, tuanzie 26 anasema maana kama tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli haitabaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kwa wale wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma na neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kiasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni maneno makali kidogo. Ukitaka kujua kwamba wewe ni Mkristo uliokomaa, uweze kusikia maneno kama haya bado yasikukatisha tamaa. Na kuhakikishia Mkristo wa lele mama au wa makanisa haya, akisikia maneno kama haya na kuapia hata kanyaga kwenye hilo kanisa milele, atakimbia moja kwa moja.
Amina.
Nani kwa pamoja na neno hili? Petro anasema maneno haya tunaona ni nini? Wanaona ni hukumu inayokuja. Baada anasema kama watu wakishamkanyaga mwana wa damu ya Yesu Kristo iokoayo na nini? Kama damu ya Yesu Kristo haina uwezo wa kukuokoa, utaokolewa na kitu gani? Na damu ya mbuzi na nyama na kondoo. Sema haiwezekani. Ndio wokovu. Ni sheria, kwa kuishika sheria, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya kitubio mbele ya mtu ambaye anafanya madhambi kuliko wewe. Hapana, Biblia inasema.
Anasema kama vile vya Musa peke yake vilikuwa vinasababisha watu wanauawa. Watu wakicheza cheza. Sema vipi mtu atakayechezea wokovu wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Leo hii wokovu wa Yesu Kristo unadhihakiwa, unachezewa, kama kawaida. Pia nasema katika kitabu cha maandiko yamekuwa mengi. Petro wa pili maisha choka sana. Petro wa pili 3:5 tulisoma leo. Anasema hufumba macho. Wakasahau kwamba anasema baada ya hapo sasa watahukumiwa. Sina haja tulisoma leo Petro wa pili. Labda tuende kwenye Thesalonike wa pili kama tuko tunamaliza. Thesalonike wa pili 2 anasema hivi. Thesalonike wa pili mstari wa mlango wa pili tusome mstari wa 10 na 11 anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Yaani ilikuwa ni maamuzi unasikia. Mstari wa 11 anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ile kweli bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Nakwambia leo watu wako tayari kukataa kusikia kweli ya Injili, kusikia Biblia, kufanya nini, lakini wakataka kwenda kwa manabii kwenda kudanganywa. Kabisa anajua kwamba hata ukimuuliza vizuri anasema yule nabii ni kama anadanganya lakini nampenda tu. Hivyo. Kabisa ukimuuliza anasema ni kweli, anasema anadanganya kidogo lakini bora kwake. Sitaki kwenda kwenye ile Injili ya Biblia. Be careful. Tuliona kwenye Mathayo 13:15 anasema wameamua kufumba macho. Na mtu akishaamua kufumba macho yake na kuziba masikio, Biblia inasema kinachobaki pale hakuna msaada tena. Nikwambia hii dunia iko kwenye njia ya hukumu. Njia inaenda kwa mpotevu ni pana na watu wamechagua kabisa kuhukumiwa wenyewe. Lakini nafasi bado ipo. Mungu hamalizani na wanadamu mpaka yaishe kabisa. Hata leo mtu aliyeamua kupingana anaweza kageuka akamwamini Yesu Kristo akapona. Maadamu bado una pumzi kwenye mianzi ya pua zako hizo, hemu pokea hii injili ya wokovu. Usipambane na hiyo dini yako. Ibrahim aliacha, Paulo aliacha, ndiyo ziliwaletea hali fulani ya maumivu ya hapa na pale, lakini walifanya machaguo sahihi kabisa. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, tunasema asante Bwana, linaweza kuwa neno sio jepesi, lakini Mungu hatukuitiwa vitu vyepesi, tumeitiwa chakula kigumu ambacho ndicho kitakacho tushibisha na kututia nguvu, na ni neno lako Bwana Yesu Kristo. Naomba baraka zako zikatawanyike na watu wako walioko hapa na hata wale watu wote waipendao kweli yako Bwana. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Tunaamini kupokea yote